ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupatia nafasi nyingine tena ya kuwa pamoja siku ya leo, na tuna wakaribisheni kwa moyo mkunjufu na uso wa bashasha tele katika kipindi darsa yenu. Na wiki iliyopita au katika darsa iliyotangulia tulikuwa ni wenye kuzungumzia na kumalizia nukta ya pili. Lau wewe na mimi tutafanya, basi tutakuwa ni wenye kuzawadiwa, kupatiwa thawabu na Allah jalla jalalu za haji na umra, za haji na umra, nayo ni kuswali swala ya fajiri pamoja na jamaa, kisha ukakaa katika ile sehemu uloswalia unamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala mpaka jua likachomoza. Baada jua likachomoza likapita dakika 15, wakati ambapo kumechukizwa, haifai Muislamu kuswali swala ya sunna. Baada hizo dakika 15 kupita, basi ukaswali raka mbili. Raka hizi mbili ni raka mbili za adhuha, raka mbili za adhuha. Utakaposwali raka mbili hizi za adhuha, wakati huo wa mwanzo, baada ya kufanya hayo mambo mawili ya mwanzo, Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam anasema ya kwamba utatunukiwa, utazawadiwa thawabu ya haji na umra ikiwa ni kamili, au haji na umra iliyokubaliwa, kama hadithi tatu nne tulizozipitia, hadithi ya Anas bin Malik, hadithi ya Abi Umama, hadithi ya Utba bin Abd, hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhum ajma'ina, ambazo zimenukuliwa ima katika At-Tirmidhi au katika At-Targhib wa At-Tarhib, katika At-Tabarani fi al-Awsat, na katika vitabu vingine, na mashekhe wengi wakasema hadithi hizi zote ni hasan au nyingine ni sahihi li ghairi na nyingine ni sahihi. Leo biidhnillahi ta'ala tutaingia katika nukta ya tatu, nukta ambayo itakufanya wewe uzawadiwe upate thawabu ya haji na umra. Na hii ya tatu ni hudhur majalis alilm fil masjid, ni kuhudhuria vikao vya elimu msikitini. Kuhudhuria vikao vya elimu msikitini. Yani mara nyingi tunachukulia durus na mawaidha na mihadhara na halakati zile za kielimu ambazo zinafanywa misikitini for granted, tunazichukulia tu hivi. Kwa hivyo mara nyingi utakuta katika msikiti kuna darsa, kuna mawaidha na watu wanatoka. Huenda kuna wakati mwingine ni wakati wa dhiki, huenda pengine ni baina baada dhuhur na baada dhuhur mpaka saa 8 watu wanataka kurudi kazini, watu pengine wanasikia njaa, lakini kuna darsa nyingine zinafanywa baina maghrib na isha, au dakika chache pengine kuanzia alfajiri mpaka jua kuchomoza, ili watu wawe wako katika dhikri, wawe wako katika kumtaja Allah na kusikiliza maneno ya kutoka kwa Allah na kutoka kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, wapitishe time mpaka ifike wakati jua kuchomoza, dakika 15 waswali raka mbili. Kwa hivyo hapo watakuwa wameua ndege wawili kwa jiwe moja. Wamekaa wanamdhukuru Allah au wanasikiliza dhikri ya Allah katika yale mawaidha, kisha vile vile wamepata raka mbili, wamesikiliza mawaidha na wamepata raka mbili za duha. Faqad akhraja at-Tabarani wal Hakim. Imam at-Tabarani Na Imam Al-Hakim na vile vile Abu Nuaim na Ibni Asakir kutoka kwa Abi Umama radhiyallahu anhu ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man ghada ila almasjidi la yuridu illa an yata'allama khairan au ya'lamahu kana lahu kaajri hajin tamma hijjatuhu. Anasema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, yeyote ambaye atakwenda msikitini kisha la yuridu, kwenda kwake msikitini hataki, hahitaji, ni kwamba nia yake safi. La yuridu illa an yataallama, hataki lingine lolote. Hakuagana na mtu msikitini kwa sababu anamdai, hakwenda msikitini kwa sababu anataka kumkomoa mtu, hakwenda msikitini kwa sababu huenda akapata kuna faida maslahi fulani. Amekwenda msikitini an yataallama, kujifundisha, au yaalamahu, au kufundisha, one of the two. Amekwenda kujifunza au amekwenda kufundisha. Nia yake inapokuwa safi na amekwenda lengo lake ni hilo peke yake, basi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamalizia hadithi yake, anasema kana lahu ka ajri hajin, basi yeye atakuwa ni mwenye kupata ujira ulio sawa na hija tama kamili, hijatu, hija yake ikiwa ni kamili kamili, utapunguziwa hata kitu kidogo katika thawabu za hija. Na hii sahahahu al-Albani, hadithi hii imesahihishwa kwamba ni sahihi na Sheikh Muhammad Nasruddin al-Albani. Na Al-Haythami katika Majma al-Zawaid anasema rijaluhu mawthuquna, wote, anasema wapokezi wake wote ni waaminifu, wapokezi wake wote ni waaminifu. Ama jambo la nne ambalo linakupatia wewe thawabu hizi ni jambo la nne, ada as-sala al-maktuba fil masjid, kutekeleza swala ya faradhi msikitini, kutekeleza swala ya faradhi msikitini. Na hii kama tunavyojua na kufahamu ya kwamba swala ya faradhi kwa wanaume, mwenye kusikia annidaa, mwenye kusikia tangazo, mwenye kusikia adhana, basi ni wajibu kwake mwanamume kwenda msikitini. Adhana ambayo itatolewa kwa sauti ya mwanadamu wa kawaida, si kwa spika, kwa sababu spika hususan alfajiri linaweza kusikia watu wanasikia mbali, yani watu ambao wako Park Road katika jiji la Nairobi wanasikia adhana za Eastleigh na Pangani kunapokuwa na utulivu. Hata wakati wa Isha unasikia adhana kutoka mbali. Kwa hiyo adhana ambayo itatolewa kwa kawaida na sauti ya mwanadamu pasi na kutumia vipaza sauti. Ama kwa wanawake kwao bora ni kuswali nyumbani, lakini kama ilivyo hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la tamna'u ima Allahi masajid Allah, msiwakataze vijakazi vya Allah misikiti ya Allah. Ni kwamba ikiwa wewe ni baba, ikiwa wewe ni mlezi, ikiwa wewe ni mume na mke wako amekuomba ruhusa ya kutaka kwenda msikitini kwa ajili ya kuswali, kwa ajili ya kusikiliza mawaidha, kwa ajili ya kupata khairi, kwa ajili ya kupata mazuri, basi hufai kumkataza. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu alikuwa na wivu mno. Mbali na kwamba wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hali ya watu ilikuwa ni mzuri, na wakati wa makhalifa hali ya watu ilikuwa mzuri, lakini Umar bin Khattab hakupendelea ya kwamba mke wake enda msikitini. Sasa watu wanawake wakienda kumwambia mkewe, Umar hapendelei kwenda msikitini, mbona wewe una lazima kwa mwambie sasa nikataze? Kisha akamwambia hawezi kunikataza kwa sababu kuna jambo linalomzuia, hawezi kunikataza. Mimi naenda kumwomba ruhusa, kwa hiyo naambia nisende. Lakini kuna hadithi ambayo inamkwaza Umar bin al-Khattab asiweze kumwambia usende, maadamu kutakuwa hakuna fitna na hakuna jambo lingine lolote ambalo linaweza kumuingiza katika matatizo, kama pengine usalama Na ikiwa hata ikiwa ni usalama, ikiwa wewe unakwenda, unaweza kwenda naye mke wako, mkatoka pamoja. Ikifika katika mlango, wewe ukaingia na yeye akaingia. Wakati wa kutoka mkasubiriana, mkarudi nyumbani, ikiwa ni kwa gari, ikiwa ni kwa mguu. Kwa hivyo mko wawili pamoja na watoto wenu, walillahi alhamd. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo ni muhimu kwa Waislamu kulifahamu. Na kuhusiana na hilo, faqad akhraja al-Imam Ahmad bisanadin hasan an Abi Umama radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, hadithi ambayo imepokewa imenukuliwa na Imam Ahmad katika musnadi yake kwa isnadi iliyo nzuri kutoka kwa Abi Umama radhiyallahu anhu ya kwamba mtumi wa Allah sallallahu alaihi wasallam au mtumi sallallahu alaihi wasallam amesema, mamasha ila salatin maktuba, yeyote atakayetembea kutembea kuelekea katika swala ya faradhi almaktuba, swala iliyoandikwa, swala iliyofaradhiwa, swala iliyofaradhi, kwamba unatembea kwa ajili ya kwenda swala alfajiri au swala ya dhuhuri au swala ya alasiri au swala ya magharibi au swala ya ishai au swala ya Ijumaa, ukatembea fi jamaati. Kwa sababu ya kutembea wewe kwenda msikitini ni kuswali swala ya jamaa, kwa sababu swala ya jamaa ina fadhila ya mtu kuswali peke yake. Kuna riwaya tatu tofauti. Riwaya ya kwanza ambayo ni maarufu daraja 27. Riwaya ya pili daraja 25. Riwaya ya tatu baina 23 na 29. Zote hizi riwaya ni sahihi, kumaanisha baina 23 na 29 utapata thawabu za ziada kuliko kuswali peke yako. Fahiya kahajatin, kufanya hivyo ni kama anapata thawabu za hija, ni mfano, ni sawa na hija, kahaja. Wa man masha ila salati tatawu'in, na yeyote ambaye atatembea ili kuswali swala ya tatawwu, swala ya sunna, swala ya nafila. Ai, na hii swala ya nafila, swala ya nafila ni swala ambayo ni ya adhuha, yani swala ai salatu duha. Yani badala kuswali, ikiwa kuswali mwanzo wa wakati unataka swala duha, kuna nyakati mbili ambayo ina fadhila zaidi kuliko wakati mwingine. Swala ya duha wakati wa mwanzo ambao ina fadhila ni wakati ule wa mwanzo, kama tulivyozungumzia nukta ya pili, ni kwamba unaswali kwa jamaa, kisha unakaa unamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, jua linachomoza, inapita dakika 15, unaswali raka mbili za duha. Ukiswali raka mbili za duha, thawabu zake ni haji na umra. Kisha wakati wa pili ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia ni wakati ambao jua kawaida linakuwa kali. Na hapa maulama wanasema mwanzo wanasema ni ule wakati ambapo jua linakuwa kali, hata wenye wanyama hususan ngamia huwa wakiwaweka katika kivuli. Inaweza kuwa ni baina saa 4 na saa 5. Hukuweza kupata fadhila za kuswali wakati wa kwanza kwa sababu baada ya swala ulishughulika na mambo mengine. Baada ya salatul fajri, baada ya salatul fajri ulikwenda kujinyosha, baada ya salatul fajri ulifanya mambo mengine, ulianza kujitayarisha kwenda kazini. Kwa hivyo lenga huu wakati wa pili. Na ikiwa uko nyumbani pengine na misikiti iko wazi wakati huo, basi tawadha kisha toka uende uswali swalatu duha msikitini wakati huo. Na hii vile vile inaitwa swalatul awabina, swala ya wenye kurudi sana kwa Allah jalla jalaluhu. Kwa hivyo wakati huo ndio wakati ambapo una thawabu, na thawabu ya hii utakapofanya hivyo, wa mamasha ila salati tatawu'in ay sala ad-duha fahiya ka umra, na yoyote ambaye atatembea kuelekea msikitini kuswali nini? Kuswali swala ya duha, swala ya ziada, swala ya sunna ambayo ni swala ya duha hapa, basi thawabu zake ni umra, thawabu zake ni umra biidhnillahi taala. Kwa sababu ya muda ambao umetukatikia mkono kwa siku ya leo, itabidi tukome hapo.
Huku tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupatie mema na mazuri hapa duniani, mema na mazuri kesho akhira, na atuepushe na moto wa jahannam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.